Kwenye mahusiano yapo ya kuvumilia, lakini sio haya. Neno uvumilivu lisitumike vibaya kiasi cha kuharibu mfumo wako wa maisha. Kuna mengine hayavumiliki zaidi ya mara moja. Kuna tabia zenye kuumiza na kukera, unapozivumilia unafuga ubovu na uozo. Ukiona mtu, iwe mpenzi wako au rafiki yako, havumiliki kwa tabia zake, usiogope kukaa naye mbali. Huwezi kuvumilia kupigwa au kutukanwa hadharani. Huwezi kuvumilia mpenzi kukusaliti zaidi ya mara mbili, zote anasema shetani alimpitia. Huyo shetani alimpitia ili waende wapi? Huwezi endelea kuvumilia mtu asiyekuheshimu wala kukusikiliza katika mambo ya msingi. Kumbuka, siku zote anayependa na kujali sana katika mahusiano ndiye anayeishia kuumia. Wanasema mwenye upendo wa dhati hana bahati. Unaweza kumpenda sana mtu naye akajua, ila yeye akapuuzia hisia zako na kwenda kwa mwingine, au kukusumbua kwa makusudi akiamini kuwa huwezi kumwacha. Anapotaka kuachana na wewe, kama usimlazimishe abaki kwako. Kuna wakati bado unamhitaji, ila yeye ameamua kuachana na wewe. Huenda ameona amepata bora zaidi yako au amechoshwa na tabia zako. Nikwambie kitu, mwache aende. Siku zote huwezi kuzuia mafuriko, japo ni kweli inauma sana kuachwa na mtu unayempenda, lakini yapokee maumivu leo ili kesho uishi kwa furaha na amani pasipo yeye. Ukilazimisha abaki kwako wakati yeye anataka kuondoka, kesho atakuumiza zaidi na kusema wewe ndio ulimlazimisha kubaki. Kama ulishamwekea malengo, ni ngumu sana kumtoa akilini mwako, ila utalazimika ufanye hivyo kwa faida yako. Amini kuwa yeye sio mwanaume au mwanamke pekee duniani. Kuna sehemu yupo mtu kwa ajili yako na ndiye atakayekuwa furaha na faraja yako. Uzuri wake au pesa zake zisikufanye umlilie anapotaka kukuacha. Hapo ulipo bado unayo nafasi ya kumpata atakayeogopa kukupoteza. Huyo hukuwa katika malengo yake, ila yupo atakayetimiza ndoto zako. Hakuzaliwa kwa ajili yako, yupo wa kwako, huenda naye analia na kuumizwa kama wewe. Muda utafika, mtakutana pamoja na kuanza safari, kisha kuishi pamoja. Dada yangu, kaka yangu, usiogope kupenda tena kisa umetendwa, uliachwa au kuumizwa vibaya. Unapoyasusa mapenzi kwa sababu yake kisa alikuumiza, kumbuka yeye ana mpenzi wake. Sasa kwa nini ujitese kisa yeye? Kuachana naye sio mwisho wa maisha, bado wewe utabaki kuwa yule yule. Kwa nini uendelee kulia ikiwa yeye kule aliko ana furaha? Akikuona unalia na kukonda, utampa jeuri ya kusema yeye ndio alikuwa nyota yako, na atajipa kiburi kwa kusema huwezi kumpata zaidi yake. Unajua nini dada yangu na kaka yangu? Ni kweli huwezi kumpata kama yeye, maana yeye sio bora zaidi ya wote. Hivyo mwache aende, na atakapokuona ukiwa na furaha na kupendeza, atajidharau na kujiona boya tu. Hivyo naomba nisikilize. Jambo la maana na la muhimu, jambo la hekima, inuka uendelee na safari yako. Asante kwa kunisikiliza, na imani umenielewa.